Mungu waokolewe. Kwa hiyo kama ni lengo ni hilo, basi tuliona kwamba ni vema tupate kuweza kufanya mchakato juu chini kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inakwenda. Na hasa nilishtuka niliposoma neno moja, andiko nasema hivi ya kwamba Mungu anasema wawili au watatu wakifanya nini? Wakikusanyika, mimi niko pamoja nao, niko katikati yao. Kwa hiyo tuliposikia habari ya kwamba wako watu wametawanyika, hawana mchungaji, yani kondoo wapo lakini mchungaji hayupo, mioyo yetu ilihuzunika sana. Ilihuzunika sana. Kwa hiyo tukakaa chini, tukazungumza na tukamwomba Mungu. Niliwaketisha watumishi wa Mungu, tukaomba kwa Mungu wetu, na ndipo tukapata jibu kwamba nani aweze kuja kusimamia kazi hii. Kwa hiyo mimi naheshimu hata wakiwa wangapi? Wawili au wangapi? Sasa kundi hili lote ni jambo la furaha sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya roho hizi ambazo zimeweza kusalimika. Jina la Bwana libarikiwe. Na Kristo toka mbinguni hakuja kwa ajili ya watu wote, lakini amekuja kwa ajili ya mwenye dhambi huyu mmoja tu. Alikuja kwa ajili yangu mimi. Ilikuwa sifai, ilikuwa mtumwa wa shetani. Siku nyingine tutapata muda, nitakuja nikushuhudie wakati ambapo Yesu amenikuta nilikuwa wapi, na leo namtumikia Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ni karibu sijui miaka mingapi toka 77 ndipo nilipookoka, 77. Wangapi walikuwa wameshazaliwa? Yuko hapa 77. Wawili. Kwa hiyo 77 ndio nimpokea nani? Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nakutana naye. Kwa hiyo sijajuta wala sijakata tamaa, ninasonga mbele. Kwa hiyo nimekuja kukutia moyo, Bwana apewe sifa, kwamba wewe Mungu anakupenda sana na Mungu anakujali sana na hapendi mtu yeyote apotee. Mungu anataka wote tuingie kwenye uzima wa nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo mambo ya kukaa sisi tunafanya vikundi vyetu huko, tunakaa wakati mwingine hatutaki kutoka. Wana wa Israeli au watumishi wa Mungu, kwa mfano hao mitume walipojifanya kwamba wao wanataka wakaa mahali pamoja pamoja, Mungu akasema hapana, akawatawanya wengine kwa viboko, wakaenda kuhubiri injili huko Samaria, wengine akaenda huko, mwingine akaenda huko, wakatawanyika. Wale wanafunzi 12 walitawanyika. Kwa hiyo lengo ni kwamba Kristo ahubiriwe kwa mataifa yote. Bwana apewe sifa. Kuna dada mmoja hapa ameniambia ametoka Butiama. Huko ndiko kwetu huko. Yuko wapi yule dada? Ya. Wewe ni Msanaki au Msukuma? Naam? Mzanaki. Mai. Nibo hareri. Enye wetu neyo. Nosinzomererwe kurora wale hano. Wendere bwa hene, sawa? Kwa hiyo taza kubura hano wenderere kusaba Mungu. Sawa? Kwa hiyo nakukabidhi huyu ndio baba huyu atakuwa anakuchunga. Kwa hiyo ukimwona hayupo piga simu kwangu. Yule mtu hayupo, obugire na lyazo na wewe Monica. Ya, kuna mdogo wangu ni Monica na ni mchungaji. Yuko wako hapa sehemu za Kisesa hapa anafanya kazi za Mungu. Mungu aliniokoa na akawaokoa ndugu zangu. Kwa hiyo tunafanya kazi. Kwa hiyo Monica, simama imara. Kwa hiyo wapendwa, muda hautoshi. Ushuhuda ni mwingi nilio nao na furaha nilio nayo ni kubwa. Na leo nimekuja tu kufanya kazi moja. Nimekuja kubariki watoto na pia nimekuja kushirikisha meza ya Bwana. Yaani ushirika wa kuleta kwa Kristo. Kwa hiyo ibada itakuwa ni ndefu, sio ya kawaida, lakini naomba uvumilivu Wako. Kwa sababu baada ya kutoka hapa bado nina majukumu mengine ya kwenda kufanya. Kwa hiyo naomba Mungu akubariki sana. Na kwa hiyo mimi naitwa Mchungaji Charles Kuguru. Kuguru maana yake mguu. Sawa. Wana habari njema, habari njema, wana miguu ipelekayo habari njema, Injili. Kwa hiyo huwezi kwenda bila Kuguru. Amen. Kwa hiyo mimi naitwa Mchungaji Kuguru. Amen. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo ukisikia Kuguru Kuguru, mtu mmoja alikuwa anasema, "Hey, hilo ni jamaa likoje, nataka nilione." Sasa kufika ananikuta mtu mwenyewe ndio hivyo, niko hivyo. Akashangaa sana. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Nampenda Mungu, nimetumika hapa Mwanza kutoka Butiama, niliingia hapa mwaka wa 84. Kwa hiyo nimekuwepo mchungaji kwenye kanisa hilo la Bugando. Nimemchunga mzee Kulola. Mimi wakati nataka kuja huku niligombana na Mungu. Naambia siwezi kwenda kumchunga mzee Kulola. Naelewa mahubiri yake na mafundisho yake, nimfundishe nini? Unaona? Sasa hayo ilikuwa ni ya kwangu, maana mafundisho yanatoka kwa nani? Neno linatoka kwa nani? Kwa hiyo tukagombana kuja kufahamu kwamba mimi ni chombo tu cha kutumika. Kwa hiyo 84 ndipo nilipoingia hapa kanisani Bugando. Kwa hiyo nikawa mchungaji wake na mzee Kulola. Nimemchunga pale mpaka 91, ilikuwa 91 ndio niliondoka, ndio akaingia mchungaji Mahene. Kwa hiyo 91 tukaanza ushirika wa huko juu Nyakabungo. Kwanza tulisalia kwenye shule ya Nyanza, baadaye tukapata kiwanja na ndiko tuko pale Nyakabungo tunamwabudu Mungu. Kwa hiyo nataka uelewe unaongea na mchungaji gani. Amen. Kuokoka niliokoka 77. Kwa hiyo sijajuta kwa kuokoka. Nilikuwa mbaya. Yesu alinikuta katika dimbwi la dhambi, akaniokoa, akaniokoa, akaniponya, akanipa kwenda kuifanya kazi yake. Kwa hiyo mwaka wa 80 namaliza shule 80, 81, oh sorry, 80 hiyo hiyo nikaingia kwenye nini? Kwenye uchungaji. Lakini rasmi 81 nilianza kuwa mchungaji. Kwa hiyo nikahubiri huko Butiama, Busegwe, kama naelewa huyo mama, sehemu za Uzanakini ndio injili ya kwanza ilikwenda. Maana huko tulikuwa na madhehebu mengine. Tulikuwa na Roman huko, kulikuwa na Mennonite, kulikuwa na Sabato, tulikuwa na madini mengi. Lakini urokole ulikuwa haujafika Upentecost, watu kuokoka. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi sana, na nilipata shida nyingi, lakini nilimuona Bwana akisimama pamoja nami. Amen. Kwa hiyo paka pale Mungu aliposema sasa na ondoka, njoo Mwanza. Kwa hiyo nikaja Mwanza mwaka wa 84 kumtumikia Yesu. Kwa hiyo wapendwa, nimekuja kukutia moyo na nimekuja kukufariji na nimekuja ili tupate kuweza kuungana na tuweze kwenda kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo kwa wakati huu neno la ibada hii, maana nimesema kuna ibada ambazo sasa nitakwenda kuunganisha meza ya Bwana pamoja na kubariki watoto, na tutakuwa na muda. Kwaya muwe tayari. Tukimaliza hili mnaimba wimbo mmoja, tukimaliza hili tunaimba wimbo mwingine, tukimaliza lingine, hivyo tunamalizia. Lakini kwa ibada ya kawaida naomba somo litakalosomwa hapa au kichwa cha somo letu kinasema siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Na tutasoma katika kitabu cha Sefania. Kitabu cha Sefania sura ya kwanza Na tutakwenda kuangalia ule mstari wa 7 mpaka wa 13. Tuone nabii huyu anasemaje.
Biblia inasema
Siku ya Bwana.
Sefania sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema nyamaza kimya, nyamaza kimya mbele za Bwana Mungu, kwa maana siku ya Bwana ikaribu.
Ndiyo.
Kwa kuwa Bwana ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake. Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Na katika siku ile nitawaadhibu hao wote warukao juu ya kizingiti, waijazao nyumba ya Bwana wao udhalimu na udanganyifu. Na katika siku ile, asema Bwana, kutakuwako sauti ya kilio kutoka lango la samaki, na mlio mkuu katika mtaa wa pili, na mshindo mkuu kutoka milimani. Haya, lieni ninyi mkaao katika Maktesh, maana wafanyabiashara wote wameangamia. Hao wote walikuwa na mizigo ya fedha wamekatiliwa mbali. Kisha itakuwa wakati ule nitauchunguza Yerusalemu kwa taa, nami nitawaadhibu watu walioganda juu ya sura zao, hasira zao, juu ya hasira zao, wasemao katika mioyo yao, Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya. Na huko utajiri wao utakuwa mateka, na nyumba zao zitakuwa ukiwa. Naam, watajenga nyumba, lakini hawatakaa ndani yake. Nao watapanda mizabibu, lakini hawatakunywa divai yake. Mstari wa 14. Hiyo siku ya Bwana iliyo kuu ikaribu, ikaribu, nayo inafanya haraka sana.
Nayo inafanya haraka.
Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa ulia kwa uchungu mwingi huko.
Sauti ya siku ya Bwana, shujaa analia.
Amen.
Ndiyo.
Mstari wa 15. Siku ile ni siku ya ghadhabu,
Siku hiyo ya Bwana ni siku ya ghadhabu,
siku ya fadhaa na dhiki,
siku ya fadhaa na dhiki,
siku ya uharibifu na ukiwa,
siku ya uharibifu na ukiwa,
siku ya giza na utusitusi,
siku ya giza na utusitusi,
siku ya mawingu na giza kuu,
siku ya mawingu alafu na giza litakuwa nene sana,
siku ya tarumbeta na ya kamsa
siku ya tarumbeta na ya kamsa.
juu ya miji yenye maboma, jua ya buruji zilizo ndefu sana.
Ndiyo. Ndefu, yani building, magorofa marefu sana.
Nami nitawaletea wanadamu dhiki,
Nitawaletea wanadamu dhiki,
hata watakwenda kama vipofu,
watakwenda kama vipofu,
kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi,
kwa sababu wamemtenda Mungu wao dhambi.
na damu yao itamwagwa kama mavumbi,
Damu yao itamwagika kama unavyoona mavumbi,
na nyama yao kama mavi.
na nyama yao ya miili yao itakuwa sawasawa na mavi.
Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile
Pesa yao pamoja na mali zao walizonazo hazitaweza kuokoa siku hiyo,
ya ghadhabu ya Bwana.
kwa sababu ya hasira na ghadhabu ya Bwana itakayokwenda kusimama.
Bali nchi yote pia
Bali nchi yote pia,
itateketezwa kwa moto wa wivu wake.
hii dunia hii itakwenda kuteketezwa kwa moto wa wivu wa Mungu.
Maana atawakomesha watu wote
Atawakomesha wanadamu wote
wakahao katika nchi hii.
wanaokaa katika nchi hii.
Naam, ukomo wa kutisha.
Naam, ukomo wa kutisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tumeangalia kitabu hiki kiliandikwa mamiaka maelfu iliyopita. Nabii huyu aliandika au Mungu alimtumia kuandika katika kwa ajili ya siku ya Bwana au siku ya mwisho. Hapa duniani tuwapitaji, amen? Tunapita. Kama hukupita leo au jana au hukupita wiki nani mwaka uliopita, lakini safari yetu hapa duniani lazima tupite. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapita namna gani? Hata juzi tu nilikuwa mahali fulani, nilikuwa nimekwenda kumzika mtumishi wa Mungu ambaye ametumika.
Lakini muda wake umekwisha, ameondoka. Na mwingine niitwa tu nikamwambia mchungaji njoo, kuna mja alikuwa mjamzito, lakini hiyo mimba ikawa ndiyo amezaa, mtoto amefariki. Kaenda kuzika katoto kadogo. Kwa hiyo kila mtu mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke hapa duniani, siku zake za kuishi hapa ni chache sana. Amen. Kama utapata kuvuka kwenda huko zaidi ya miaka 70 kwenda huko, basi ni neema sana. Mungu wachache ambao sasa sijui kizazi hiki, lakini tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa wale ambao wameweza kutoka. Kwa hiyo nazungumza habari ya kurudi kwake nani? Yesu. Tunapozungumza siku ya Bwana, inaelezea au tafsiri yake ni kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo nataka kuambia wapendwa, katika ibada hii, hebu fanya bidii. Fanya bidii, simama imara. Linda wokovu wako. Mtu yeyote asije akakuondoa kwenye wokovu, awe mume, awe mke, awe rafiki au nani, asije akakuondoa kwenye wokovu. Wokovu ni mtaji wako mkubwa kwa ajili ya kuingia wapi? Wa kuingia mbinguni. Kwa hiyo usikubali huo mtaji mtu kuuchezea, au wewe mwenyewe kuuchezea huo mtaji. Jitahidi sana, jilinde sana. Wakati ambapo tuko hapa duniani, kwa sababu huyu Zefania amezungumza mambo mengi sana. Kuna mambo yatatokea ya vita duniani. Nafikiri sisi tulipozaliwa, tunaingia, tunaanza kusikiliza habari za Wayahudi ambao leo mnasikia wanapigana Gaza pamoja na Israeli. Mimi nimefanikiwa mara mbili kwenda katika nchi ile kutembelea. Nimekwenda kwa ajili ya historia na kujifunza maneno haya. Nimepita katika sehemu mbalimbali. Nilikwenda pale Yesu alipotufia Golgotha au Kalvari. Nilifika kwenye kaburi lake aliozikwa, siku ya tatu akafufuka. Nilikwenda nikaona kaburi la mama yake, yani Mariamu, ambaye alizikwa, naye anasubiri siku ya kurudi kwake nani? Yesu, maana wafu watafufuka. Kwa hiyo anasubiri na yeye. Naona kuna watu wanamwabudu kwamba yeye ni nani? Kwamba ni Mungu au wana sijui nani wao, lakini nataka kukwambia ni kosa kuabudu, kumwabudu. Amen? Mwabudu. Kwa hiyo nikafika, nikaenda mpaka nikaona kaburi la Daudi aliyemtandika Goliath. Kale kajamaa kale na kombeo lake. Piga! Kaburi lake lipo. Naye anasubiri siku ya hukumu. Nimezunguka katika sehemu mbalimbali. Mungu amenipa kibali hicho. Kwa hiyo nimetembea, nimeona historia ya Biblia, na tumekwenda tumeona alipozaliwa Yesu Bethlehem. Naona tumetembea kule. Mungu ametupa nafasi. Yani kuna sehemu nyingi ambazo ningelikuwa na nafasi ningeliweza kuweza kuwashuhudia, lakini kuna kitabu ambacho nimekiandaa, baadaye nitakuja kukitoa ili watu wapate kujua nini mambo haya katika Biblia ni kweli yapo na ni kweli. Na tukafika tukauliza, kulikuwa na kibibi kimoja kizee sana, na nafikiri kilikuwa na miaka kama 115 kama na 5, lakini bado anaishi hata mpaka leo, bado anaishi yule bibi. Yeye ni mwongoza watu wanaokwenda kupata. Kwa hiyo Mungu amempa mpaka unamshangaa, huyu mtu imekuwaje ana miaka 100 lakini anatembea. Naona sishangai sana, kwa sababu neno la Mungu limesema nikitaka na wengine nitakapokuja nitawakuta wako hai. Maandiko yanazungumza wako hai. Kwa hiyo wanashuhudia habari za kwamba huyu Yesu alikuwepo, na wanashuhudia kazi zake, wanashuhudia maisha yake, wanashuhudia ukweli jinsi ambavyo Mungu alivyotenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo wapendwa, tunapozungumza habari za kurudi kwake Yesu, nilifika mpaka mahali pale katika ule mlima alipokuwa anaondoka kwenda kwa Baba, na nikafika nikakanyaga pale, na waliposema wameweka alama kwamba hapa ndipo aliposimama, na baada ya hapo akawatakia amani wakina Petro, Yohana, wakina Mariamu na nani, akaondoka kwenda kwa nani? Kwa Baba. Na malaika mwingine alikuwa amekaa upande wa pili na mwingine alikuwa amekaa upande mwingine, na wakasema, mlivyomuona anakwenda ndivyo atakavyo kuja mwana wa Adamu. Kwa hiyo Yesu akapaa, akapaa, akapaa mpaka mawingu yakampokea, yakafunika. Wakatawanyika, wakaondoka, wakarudi kwenda wapi? Nyumbani, kwenda kupeleka habari njema. Kwa hiyo neno la Mungu baada ya hapo ndipo Yesu akawa amewaambia, enendeni ulimwenguni mote. Ujumbe aliowapa wa mwisho, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri nini? Injili kwa kila kiumbe, kwa kila mwanadamu. Nendeni mkamwambia habari hizi na kuwafundisha yote. Kwa hiyo Yesu mwenyewe huyu aliwafundisha pia habari za siku za mwisho. Bwana apewe sifa. Na hili ndio somo ambalo tulionalo, habari za siku za mwisho. Ukisoma Injili hizo za Mathayo na ukisoma Marko, ukisoma Yohana, ukisoma Luka, utakutana na habari za mafundisho ya Yesu. Anawaambia kabisa nini kitakachotokea katika siku za mwisho. Kwa hiyo baba na mama au binti na kijana, kanisa la watu wa Mungu mlio hai, pamoja ya kwamba tumeokoka na tunaishi katika dunia hii, lakini tuelewe pamoja kwamba tunasoma, tunafanya biashara, tunafanya shughuli zetu, lakini tuelewe siku hii moja ipo ambayo Yesu anarudi. Na Yesu akirudi kuna mambo haya, mambo mawili. Amesema nitawabagua kama kondoo na nini? Na mbuzi. Kondoo nendeni sehemu yenu, na mbuzi nendeni sehemu yenu. Na katika siku hiyo anasema wawili watakuwa kitandani. Wawili, yani mwanamke na mwanamume watakuwa kitandani. Na mmoja atatwaliwa na mmoja atafanya nini? Ataachwa. Kwa nini utwaliwe uende mbinguni na kwa nini mwingine aachwe hapa duniani? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mnatakiwa tupate kuweza kuishi maisha yanayompendeza nani? Mpendeza Mungu. Kwa hiyo lengo la somo hili, wapendwa, kila mmoja wetu aliyeokoka, simama imara. Amen. Simama imara. Usitikisike katika imani, wala usiyumbe yumbe katika imani. Na hasa katika nyakati hizi tulizo nazo, tuna nyakati mbaya katika siku za mwisho. Neno la Mungu limesema, Yesu akazungumza, Mtume Paulo amezungumza ya kwamba katika siku za mwisho zenu za mwisho kutakuwepo na walimu wa uongo, na kutakuwepo manabii wa uongo, kutakuwepo na mafundisho ya mashetani. Na kweli mafundisho haya yanafanyika. Bwana apewe sifa. Hamjafahamu watu wengine, lakini nataka kukwambia kwamba mafundisho ya mashetani yapo. Watu wanahubiriwa habari za mashetani. Watu wanatoa sadaka kwa mashetani. Watu wanaimba kwa shetani. Watu wanakesha kwa ajili ya mashetani. Watu wanatoa sadaka kwa mashetani. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo, mtu asije akakudanganya. Huu ndio wakati ambapo tunakwenda. Mnaposikia taifa la Israeli wanapigana vita, wanapigana vita, wanapigana kwa sababu ya imani, na wanapigana kwa sababu wakati huo umekaribia. Bwana apewe sifa. Wakati huo umefanya nini? Umekaribia. Biblia inaeleza wazi ya kwamba wakati huo kutakuwepo na mambo mazito, kutakuwepo na njaa. Kama umewahi kuona njaa, wale ambao mnaangalia TV, msi mnaona pale nani Gaza pale, mnaona kama chakula hakipo, wanafanyaje? Unamwona mtu mtoto anakuwa na kwashakoo mpaka anakufa. Namuona mama Anatembea na bakuli, anazunguka, anatafuta chakula, hakioni ng'oo. Naona watu wanakufa. Sikiliza, tunakokwenda, tunakoelekea, siku na wakati mtakapoona Jerusalem imezungukwa na majeshi ya mataifa, tambueni ya kwamba wakati huo Yesu yu mlangoni. Hasa siku mtakaposikia ya kwamba lile hekalu, sasa hivi hekalu la kwanza lililojengwa na Sulemani, ukisoma Biblia lilivunjwa. Waarabu walivunja, Waislamu walivunja. Na baada ya kuvunja wakaweka msikiti pale mkubwa. Na walipoweka pale msikiti mkubwa, wanadai ya kwamba hapo ndipo Kurani iliteremkia, hapo ndipo wanasema kwamba Mtume Muhammad alipanda kwenda mbinguni. Unaona? Hayo mambo, mafundisho hayo. Kwa hiyo wameng'ang'ana pale, ni vita. Lakini mtakaposikia nyinyi wa Kristo, siku ambapo mtasikia ya kwamba ule msikiti umeanguka na limejengwa hekalu au kanisa mahali pale, basi mjue ya kwamba mambo ndivyo yalivyo sasa. Amen? Kwa sababu itakapojengwa hilo hekalu, atakuja nabii wa uongo na mpinga Kristo, atakwenda kufanya ibada zake pale, na Wayahudi watasema yeye ndiye mwenyewe, kumbe sio Mungu na wala sio Kristo. Watasema huyu ndiye mwenyewe. Lakini atakachokwenda kukifanya, atakwenda kutoa sadaka katika ile madhabahu isiyotakikana, na ndipo atakapokuja kutambua ya kwamba aha, kumbe huyu ni nabii wa nini? Wa uongo. Huyu ni mpinga nani? Ni mpinga Kristo. Kwa hiyo watu wa Mungu, huu ni wakati wa kusimama imara na kuomba sana, na mtu yoyote ambaye ameokoka asirudi nyuma. Simama imara kabisa, usirudi wapi? Usirudi nyuma, maana siku hiyo ni siku ya kutisha. Dunia hii, wakati ambapo moto utakapokuwa unawaka, dunia inateketea, mtenda dhambi atakuwa kwenye mateso makubwa, kwenye jehanamu. Wewe ambaye unapenda uzinzi, uasherati, uongo, kwenda kwa waganga wa kienyeji na kufanya mambo mengine, matambiko ya kishetani, ujue kwamba wakati dunia, kama Zefania alivyosema, itakapokuwa inawaka moto wa wivu wa nani? Wa Kristo au Mungu wetu, wakati huo watakatifu watakuwa wamepaa kwenda wapi? Mbinguni. Sasa tusome katika kitabu cha Isaya, nimalizie na ibada hii ya kwanza, tumalizie kwamba somo letu ni siku ya Bwana. Nimenena kwamba kila mmoja wetu asimame imara, usiyumbe yumbe, Wala wakina Zumaridi wasikusumbue, wanajiita Mungu. Ngoja saa itafika ndio watajua ya kwamba Mungu ni nani. Wako wengi walianza hapo, akina Baba Godi walitisha sana watu, lakini leo wako wapi? Kuna wengine wameinuka, sijui wakina kikombe, wakawa wanawapa watu kikombe na wanatishia tishia watu si vitu gani, na watu wakasapoti, hata watumishi wengine wakaanza kusema kwamba hili ni neno, ni mpango wa Mungu, kikombe hicho. Wako wapi? Wako wapi? Lakini Yesu anadumu milele. Piga makofi, Bwana apewe sifa. Yesu anadumu milele, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki wala hachuji. Yesu ni Mungu, Yesu ni Mwokozi, Yesu anatawala. Kwa hiyo nataka kukwambia wewe uliokolewa na Yesu, simama kwa Yesu, usiyumbe yumbe. Wewe uliookoka usirudi nyuma, simama imara. Vijana msishawishiwe na dhambi, mabinti msishawishiwe na dhambi, wala chochote kisikusumbue. Hebu wakati huu ni wakati wa kusimama imara na nani? Na Yesu. Isaya 33. Isaya 33. Nimalizie kwa mstari huu. Hebu tusomee mstari wa 6. Mstari wa 6. Weka alama hapo kwenye mstari wa 6. Isaya 33 na mstari ule wa 6.
Biblia inasema, Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara.
Ndiyo. Sikiliza mpendwa, mama, baba au kijana au binti, Biblia inasema nyakati zako za mwisho ni nyakati za kusimama nini? Za kusimama nini? Usiyumbe yumbe, usitikisike, wala usikubali kupoteza wokovu wako kwa jambo liwalo lolote.
Lolote.
Uwe mwaminifu. Biblia inasema uwe mwaminifu. Katika kitabu cha Ufunuo Yesu anasema uwe mwaminifu mpaka kufa, lakini usikane wokovu wala usiuache wokovu.
Kufa.
Wokovu una faida na una maana kubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza anasema siku zako za mwisho simama imara, za wokovu simama imara.
Imara. Za wokovu tele
Ziwe za wokovu tele.
na hekima.
Tulia hapo mpendo.
Yes.
Wokovu
Tele.
kinyume cha wokovu tele, anasema maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna wokovu nusu nusu, kuna tele na nusu. Sasa naomba utoke kwenye wokovu wa nusu nusu. Leo umeokoka au leo uko Jumapili kanisani, lakini kesho uko wapi? Uko kilabuni. Leo unaimba kwaya vizuri hapa, una dance vizuri tunakuona, alafu kesho mwenzetu tunakuona huko kwenye mitaa, kwenye magesti, unaishi katika maisha ya ajabu. Sikiliza mpendwa, Mungu hapendi wokovu nusu nusu. Anataka mtu aokoke, asimame katika wokovu. Simamia wokovu wako, acha mambo ya kubabaisha. Hukumu ipo, watu watakwenda kutupwa jehanamu, na itakuwa ni kilio na kusaga meno, ni tabu. Kama unataka furaha na uishi milele, wokovu wako mtu asikubabaishe. Simama, yani ulivyookoka, hata kama wanakucheka wewe endelea tu, wanakubeza wewe endelea tu. Wewe Bwana tisha kwamba mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Juzi ilikuwa ni jana, nilikuwa mahali fulani, na nafika nikakuta mtu mmoja amesimama, anamwambia, walikuwa wamama fulani wanauza bidhaa pale, anamwambia hivi, hakuna wokovu, mlimuona huyo Yesu? Mimi nataka mniamini mimi. Na yule mtu, na mtu ambaye tunaheshimiana naye. Nikafika nikasimama, nikamwambia unazungumza nini? Nikamwambia babu, unazungumza nini? Nilikuona mtu wa maana na nilikuona mtu mzima. Maana yake ni kwamba unawaambia nini hawa watu? Na unanifahamu mimi ni mchungaji, nafundisha na kuhubiri habari za nani? Za Yesu. Tunaheshimiana. Leo unahubiri kitu gani hapa? Unajua baba mchungaji na nini? Nikasema sitaki kusikia toka leo, vinginevyo huo mdomo utajipinda. Baba mchungaji, sasa unanilaani na nini? Nasema hivi, wewe ni rafiki yangu, tumeshirikiana mambo mengi, kama tumekula pamoja mambo mengi, wakati mwingine una shida unakuja kwangu, kumbe unakuja tu unasema kwamba ngoja niende tu nani, na unasema mchungaji, mchungaji, unanipamba tu. Sikiliza, tengua hayo mahubiri unayohubiri ya kipepo juu ya wanawake hawa. Hawa wanatakiwa waokoke waje kwa nani? Kwa Yesu. Wewe unawazuilia, umekuwa shetani. Nikamwambia angalia maandiko haya. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma, shetani wewe, ukikwazo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wapendwa, huu ni wakati wa kusimama imara kwenye wokovu. Usiyumbe yumbe, jaa wokovu kila mahali utakapokuwepo. Uwepo sokoni, nimeokoka. Uwepo shuleni, nimeokoka. Uwepo kazini, ofisini, nimeokoka. Unampiga mtu sindano, nesi unampiga kasindano, unamwambia okoka. Daktari unafanya operation, mwambie okoka. Kila mahali jidhihirishe ya kwamba umeokoka. Usifiche wokovu, wala usiwe na wokovu nusu nusu. Haleluya. Changamka mtu wa Mungu. Mungu anasema siku za mwisho simama imara, uwe na wokovu ulio tele. Alafu jambo lingine, sifa nyingine, tusikilize kwa makini.
Na hekima
Uwe na hekima,
na maarifa.
Uwe na maarifa. Bwana apewe sifa.
Kumcha Bwana
Hekima na maarifa.
na maarifa.
Bwana apewe sifa. Ya. Hekima. Watu wa Mungu leo hawana hekima. Watu wa Mungu wanaangamia. Neno la Mungu asema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Maarifa ni kitu gani? Tutakuja kupata muda, tutakuja tufundishane. Tutakuwa hapa na siku kama 3 au 4 au 5. Tunataka tufundishane ili kusudi watu wapate kuelewa. Haleluya. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hekima hawana. Yaani dunia ya sasa watu wanaishi ovyo tu. Yaani wajabu. Siku moja nimefika mahali fulani nakuta mtu anatukana. Sasa hivi ni marehemu ile kijana. Kwa anatukana matusi ya nguoni, tukana wakina mama. Kamwambia wewe kijana, inakuwaje unafika na wakati wewe unatoa matusi hayo, na umezaliwa na mwanamke, umezaliwa na mama yako? Hata kama umekunywa pombe zako, nenda katulie nyumbani. Lakini kuliko bangi, unakula bangi halafu unakuja unaanza kuporomosha matusi na nini, na unamtukana Mungu. Na Biblia inasema kizazi hiki cha ukaidi hata wanamtukana nani? Mungu. Kaambia kijana, nyamaza. Hujui, ni heri ungeliokoka, vinginevyo maisha yako ni mabaya au hutaweza kumaliza dunia hii. Napozungumza namna hii ni marehemu. Bwana apewe sifa. Na nilizungumza kwa uchungu kabisa. Uchungu kabisa. Na niko kanisani kwangu ananiambia njoo mchungaji wewe ndio katu, maana hana kanisa, hana dini, hana nini. Sasa wakaona tu yani basi mchungaji ngarao basi baba na mama ni Wakristo, si wa kanisa gani? Basi njoo tufanyie hapa misa. Maana wakienda kwa baba paroko anaambia, anaangalia kwenye buku lao. Haonekani. Anatoa zaka hakuna. Toeni zaka wapendwa. Toeni sadaka. Amen. Usije mikono mitupu kwa Mungu wako. Toa sadaka shukrani. Shukuru Mungu. Wakaona huko haiwezekani. Sasa wakaja na mimi nikasema sawa sawa, hapa ndipo nimepata nafasi. Na mimi natafuta nafasi ya kuhubiri ili siku ile uhukumiwe vizuri. Alihubiri mchungaji akasema tuokoke kwenye msiba wa fulani, lakini sikuokoka ili kusudi mhukumiwe vizuri. Haya, mimi nikakubali, nikaenda nikahubiri injili na kuambia watu tubuni dhambi zenu. Bwana apewe sifa. Haya, tuhubiri injili katika siku za mwisho. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa hakuna. Kazi ya Mungu inaharibika. Watu wapo wanaangalia. Leo nilikuwa nagombana na mtu mmoja. Unajua ninajenga kanisa mahali fulani huko kijijini huko. Najenga kanisa. Leo nimezungumza tu, nimesema hivi. Lakini siri yangu mwenyewe najua natoa, alafu mwisho Mungu anafanya nini? Limeshafika hapa. Lakini Wakristo wamekuwa wazembe, wanasubiri mchungaji Kuguru afanye nini? Atujengee, aweke na paa, kila kitu na kila kitu afanye. Ndugu yangu, jiwekee hazina. Jiwekee hazina. Usifurahi kuona hapa mchungaji anakuja anatoa pesa hapa, au wengine wanakuja wanatoa, unafurahia. Toa hata senti yako, shilingi 50 toa. Amen. Pale kanisani, si mnajua wale ambao tuko pale? Si mnajua? Ninatangaza hata unayo shilingi 50 itoe. Shilingi 100 itoe. Kwa sababu hiyo ni pesa halali. Neno la Mungu linasema mali na nini na pesa ni vyote ni vya nani? Sasa kwa nini unaikalia? Kwa nini unaikatalia? Ni ya kwako. Subiri hukumu. Siku hiyo pesa zitakwambia kwamba alikuwa nazo, zilikuwa mfukoni. Lakini alipenda kwenda kwenye nini? Kunywea pombe au kunywa chipsi au kufanya nini? Kwenye ibada hutoi. Bwana apewe sifa. Hey, msifurahie ya kwamba mchungaji Kuguru ameleta hapa maspika, sijui kitu gani kiko hapa, nini kiko hapa. Tengenezeni, leteni hata vifaa vingine. Bwana apewe sifa. Amen. Kaeni watu wa Mungu, fikirieni msiangamie. Hapa mahali hapa ni padogo. Ha? Ni padogo sana. Bwana apewe sifa. Unajua, na mpanuke watu wa Mungu. Ha? Alikuwa ni Elisha au nani walikwenda na wale manabii wakasema twende huku, twende kukata nini? Ilikuwa ni Elisha. Ya. Mahali hapa ni padogo. Twende tukakate miti tuje Tukajenge mahali pa kukaa watu. Hayo ni maarifa. Jamani, tusikae hapa tunabanana hapa. Si watoto wako wapi? Watoto wenu si wajui. Nyinyi mmewaweka huko nje, alafu nyinyi mnakaa vizuri kwenye nani, kwenye mahali pazuri. Nyinyi kwenye upepo watoto wenu wanakung'utwa kule. Toka huko vikohozi, vumbi wanakula wao. Mna mpango gani wa kujenga kanisa? Kwa hiyo ni wakati wa kufikiria. Tuko pale, sisi tunajenga kanisa la milioni ngapi? Bilioni ngapi? Njoni mwende, nataka Jumapili moja mje pale muone tunachokifanya mahali pale. Bwana apewe sifa. Na niliwaambia nini? Nikaambia siendi Amerika, wala siendi Ujerumani, wala siendi China kutafuta pesa. Na nimegundua wachungaji ambao wamekwenda huko wamefanyika kuwa mashoga. Na mimi siwezi kuwa shoga. Na baraka ziko hapa Tanzania. Bwana apewe sifa. Baraka ziko hapa. Kwa nini niende kuwa shoga? Eti nipewe pesa niwe shoga? Ndio maana unaona leo makanisa mengine wachungaji wanaona ushoga sawa. Kwa sababu gani? Wanataka pesa, wajenge makanisa makubwa. Lakini tutajenga kanisa kubwa, na mimi sikubali kuwa shoga. Na watu wa Mungu wabarikiwe. Bilioni ngapi? 2 tunajenga. Njoo pale mwende mwangalie. Na tutajenga mpaka tunahakikisha kwa miaka 3 jengo hilo limefanya nini? Limesimama. Na nyinyi mje mshuhudie pale. Tutachinja ng'ombe na mbuzi, hata kuku. Tutakula pilau na vitu vingine. Hiyo ndiyo kazi ya Bwana. Tufanye kazi kabla Yesu hajafanya nini? Hajarudi. Maana tunajiwekea hazina mbinguni. Amen. Fanyeni kazi ya Bwana. Kwa hiyo watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Biblia inasema siku zenu za mwisho simama imara, uwe na wokovu tele na nini? Na busara, si busara au hekima. Na hekima pamoja na nini? Na maarifa. Tuangalie jambo lingine la tatu la mwisho.
Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Anasema hiyo akiba yako. Wewe unataka kuzungumza nini hapa? Akiba yako kumcha Mungu. Hudhuria katika ibada. Nimesikia matangazo anatangaza hapo mzee wa kanisa. Watu mnakuwa wapi? Jumatano unakuwa wapi? Ijumaa kwenye maombi unakuwa wapi? Kwenye mkesha unakuja? Kwenye chama cha wakina mama unakuja? Kwenye vijana unakuja? Kwenye kwaya unasogea? Huko ndiko kumcha Bwana. Yaani kuhakikisha kwamba unakuwa kwenye ibada. Utasemaje unamcha Mungu na wakati uko kwenye vilabu, uko kwenye nini? Si umekaa majumbani. Wengine mambo yao ni kwenye runinga tu, kwenye TV tu. Wamekaa huko wanaangalia, wakibadilisha hapa kwa Mwamposa, wakibadilisha hapa si kwa nani, wakibadilisha hapa hata si kwa nani. Hey, na hivyo. Unajua Nigeria imechanganyikiwa. Si alikuwepo baba mmoja alikuwa anaitwa nani? TB Joshua, sorry. Emmanuel TB Joshua. Yupo leo? Hayupo. Wamechanganyikiwa. Hawakujenga misingi kwa Yesu. Walijenga misingi kwa mtu. Imani yao walijenga msingi kwa mwanadamu. Hawakujenga kwa Yesu. Kwa hiyo wana wa Mungu, nyakati hizi ni nyakati za kusimama imara. Linda sana wokovu wako. Linda moyo wako kuliko kitu kingine chochote. Moyo wako uwe safi. Yesu akirudi, tunavaa mwili mwingine, huu wa kuharibika unabaki. Natakiwa vae mwili wa mbinguni, mwili mzuri wa kupendeza. Siku moja Bwana alinichukua, alinionyesha ule mwili unaotakiwa kuingia pale. Acha mwili huu uchakae, huu unachakaa, lakini uko mwili wa siri kwa mtu aliyeokoka. Na wale watakaonyakuliwa papo wanaondoka kwenda mbinguni. Itakuwa ni kufumba na kufumbua, yani kifo mauti kimeingia mara moja, kufumba na kufumbua. Lile mwili wameliacha, wanakwenda na mwili.
wa mbinguni. Natamani sana ujana wangu wote namalizia kwa Yesu, natamani kuiona mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wapendwa wa kanisa gani? Shalom Sinai, simameni imara, simameni imara. Inawezekana tusionane au tukaonana. Nazungumza maneno haya namjua Mungu anaweza kutupa kibali tukaonana, au siku nyingine ukasikia unanisindikiza Kuguru kwenda nyumbani kwetu Butiama huko, au wewe ndiye ikawa mwisho. Lakini ujue ya kwamba baada ya wokovu wetu hapa duniani tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Simama kwa Yesu, usirudi nyuma. Kama iko dhambi na kusumbua, ikatae. Kama kuna uovu na kusumbua, ukatae. Funga na kuomba, zungumza na Mungu, Mungu akusamehe. Anza upya ili kusudi Yesu akirudi usikataliwe. Kwa hiyo wapendwa wa baba na wa mama, Mungu awabariki sana. Niombe kwa ajili ya hilo neno, ujumbe wetu siku ya Bwana na kusimama imara. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyoko. Umenipa kuja kusimama mbele ya watoto wako na watumishi wako, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo. Kwa ajili ya siku hii ya leo, Bwana umenipa kunena maneno haya ambayo Roho wako Mtakatifu atayathibitisha katika mioyo ya watumishi wako hawa. Naomba Baba, kupitia katika neno hili uwalinde na uwatunze, uwapiganie na uwatetee. Naomba ujifunue kwao, wakuone Mungu mchungaji Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wakuone katika safari na katika maisha yao, na kusimama imara, wasitishwe na chochote. Wape ushujaa kama wa Daudi, wape ushujaa kama wa Yoshua, wape ushujaa wa watumishi wako ambao Mungu wanastahili kuingia katika ufalme wa Baba yetu wa mbinguni. Naomba kwa neno hili uwalinde, uwatunze, uwapiganie na uwatetee, wauone ufalme wako sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Asante. Kwa hiyo sasa kinachokwenda kufata, tunakwenda kuwa na nafasi ya kubariki kwanza watoto, na baada ya nafasi ya kubariki watoto ndipo tutakapokwenda kula chakula cha meza ya Bwana katika siku ya leo. Alafu ndio tutakuwa tumehitimisha, tumemaliza ibada yetu kwa ujumla na ujio wangu kuja hapa katika siku hii ya leo. Na kama kuna mtu yote ambaye hajaokoka anataka kuokoka, yupo, anyoshe mkono wake aje. Karibu, njoo uokoke. Amekubali, amekiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ni mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo Baba, tumekuja hapa mchana huu, natazama Mungu, tunakuja mbele zako na mbele ya madhabahu hii wako watumishi wako, wanawake na wanaume, wakubwa kwa wadogo, na kila mmoja amesogea na mimi nimesogea, ninaungana pamoja nao Baba kutubu dhambi zetu. Naomba mimi na watu hawa ambao tuko mbele zako katika madhabahu hii, tunahitaji kutengeneza maisha yetu. Tumetambua mwana wa Mungu unarudi kuja kulichukua kanisa lako, ili Baba siku ile Iwe ni siku yetu sisi kuingia katika ufalme wako, sio ya kukataliwa na kukumbana na moto wa jehanamu. Tunahitaji tujiepushe na moto huo. Kwa hiyo Baba, tunakuja kwako, na Mwana tunakuja kwako, na Roho Mtakatifu tumekuja kwako. Baba, tunaomba kutengeneza kwa namna hii. Naomba mliopita hapa mbele, hebu sema Bwana Yesu kwa sauti yako. Bwana Yesu, nimekuja kwako,
Bwana Yesu, nimekuja kwako,
nimeufungua moyo wangu
Nimeufungua moyo wangu
na kukaribisha Yesu,
na kukaribisha Yesu,
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai,
Ingia ndani ya moyo wangu kutoka sasa.
Ingia ndani ya moyo wangu Toka sasa.
Ingia na damu yako.
Ingia na damu yako.
Nimeikubali damu hiyo
Nikubali damu hiyo
iliyomwagika msalabani
iliyomwagika msalabani.
Toka sasa.
Toka sasa.
Naomba damu yako Yesu
Naomba damu yako Yesu
ifute makosa yote
Ifute makosa yote ndani ya moyo wangu.
ndani ya moyo wangu, Ifute dhambi zote ndani ya moyo wangu, Ifute hati ile ya mashtaka
Futa dhambi zote ndani ya moyo wangu. Ifute haki ya mashtaka
iliyonisumbua muda mwingi Leo hati hiyo
iliyonisumbua muda mwingi. Leo
Hati hiyo ya mashtaka iliyo shetani akitumia kunigandamiza
ya mashtaka ambayo shetani alikuwa akiitumia kunigandamiza ya kwamba mimi ni mwenye dhambi tu,
mimi
Mwenye dhambi tu,
wala sistahili kuingia ufalme wa mbinguni.
wala sistahili kuingia ufalme wa mbinguni.
Leo naomba Yesu
Leo
naomba Yesu uniondolee
uniondolee maovu haya na makosa haya na dhambi hizi, ufute kabisa ndani ya moyo wangu.
hayo na makosa hayo na dhambi hizo fute kabisa ndani ya moyo wangu.
Nami nimekubali kuishi katika maisha ya utakatifu kwa damu yako Yesu.
Na mimi nakubali kuishi maisha ya mtakatifu kwa damu yako Yesu.
Naomba ufute jina langu
Naomba ufute jina langu
kwenye kitabu cha hukumu
kwenye kitabu cha hukumu,
cha watu walioandikiwa
kwenye kitabu walioandikiwa kwenda jehanamu.
kwenda jehanamu. Futa jina langu.
Futa jina langu.
Na sasa Yesu, liandike jina langu
Na sasa Yesu,
liandike jina langu upya kwenye kitabu cha uzima
upya kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ili siku ile yakiitwa majina ya watakatifu waendao mbinguni,
cha mwana kondoo, ili siku ile yakiitwa majina ya watakatifu
ya waendao mbinguni, mimi.
mimi niwe mmoja wao, nitaitika kwenye uzima wa milele.
nitaitika kwenye uzima wa milele.
Yesu, ninakiri kwa kinywa changu
Yesu, ninakiri
Kwa kinywa changu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekubali kwa kupigwa kwako msalabani, mimi nimepona.
nimekubali kwa kupigwa kwako msalabani, mimi nimepona.
Na kushukuru kwa wokovu wako, umeniokoa Yesu.
Nakushukuru kwa wokovu wako.
Umeniokoa Yesu.
Sasa na mimi nimeitwa mwana wa Mungu aliye hai.
Sasa na mimi nimeitwa mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Yesu kwa kuliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kuliandika jina
kwa msaada wa uzima.
Tulieni. Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa baba huyu amekiri, ndugu huyu amekiri kwamba Yesu ni Bwana, na amekiri damu yako Kristo itawale moyo wake, ifute maovu yote. Mkubali sasa katika ufalme wa mbinguni, mpe maisha mema na akutukuze na kutumikia. Aanze upya na ukainue vipawa na karama ndani yake, akutumikie sawasawa na neno lako kwa siku zilizobakia. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila mamlaka ya mateso juu ya mwanamke huyu, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila hila za shetani juu ya mwanamke huyu, kwa kuwa amekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi katika kinywa chake. Mungu mlinde, mtunze, mtetee na mfanye kwa mtoto wako hata ujapo kulichukua kanisa lako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa kuwa mwanao amekiri kwa kinywa chake wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amekupa nafasi katika moyo wake kuliko vitu vingine vyovyote alivyokuwa akivitazama vya thamani. Amekuona wewe wa thamani sana Yesu, na ndiyo maana amesogea katika madhabahu yako. Baba, naomba mlinde, mkubali hivyo katika ufalme wako wa mbinguni. Roho wako awe juu yake, roho wa vipawa na karama, amfanye kuwa baraka katika kanisa hili dogo, na amtumikie na amtumie sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, kwa kuwa mama huyu ameamua kutengeneza mambo yake na wewe Baba, mkubali hivyo na kisha umfanye kuwa mtumishi wako kwa namna ya pekee, kwa vipawa, karama na huduma. Mwinue Mungu sawa sawa na neno lako, kama ulivyotuinua na sisi tulikuwa watu majambazi wa kutisha, lakini leo tu watumishi wako. Mtumie mama huyu sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu. Baba, kwa kuwa ndugu huyu amekiri kwa kinywa chake wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Baba, naomba mpokee na jina lake uliandike katika kitabu kile cha mwana kondoo, ili siku ya kiitwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu wa Baba yetu na kuisikiliza ile tarumbeta itakayokiwaalika kwa ajili ya ufalme wa Mungu Baba, awemo mmoja wao akishangilia kwa sababu amekukiri wewe ni Bwana, na umfanye kuwa chombo chako katika kanisa hili dogo. Umbariki sawasawa na neno lako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, nasema asante Mungu, uwalinde na uwatunze na uwatetee. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuseme amen. Barikiwe. Tunza wokovu wako. Sawa. Asante. Mungu akubariki. Asante. Mungu akubariki. Amen. Mungu akubariki. Basi niombe kwaya wasimame waimbe wimbo mmoja, alafu baada hapo